Crazy Rocket now available on PMBet.
Vipimo sahihi kwa wenyeji wetu ambao wanatualika.
Hii ni mechi ya kwanza wana Yanga wamewaona wachezaji wao wapya kwa msimu huu 25 26, pengine na pia umewaona, inaweza kuwa pia sio mara ya kwanza. Unaweza kureti vipi viwango vyao?
Leo nikisema nitawareti nitakuwa muongo kwa sababu kwa ninavyowajua mazoezini leo hawajafungulia hata zile booster zao hata robo. Kwa hiyo kwa leo nitakuwa na wadanganya Watanzania na Wanayanga wajiandae kwa mazuri. Tukiwa hapa tumepata taarifa kwamba inawezekana kukawa kuna mchezo wa ngao ya jamii, lakini hata kama wataleta kwa mfumo wa ligi, basi hapo siku hiyo ndio Wanayanga wataiona timu yao ina uwezo wa aina gani.
Makamu booster hata robo halijafunguliwa.
Kidogo tu tumeanza sana, tumebadilisha wachezaji wa kutosha.
Na siku 10 tu za mazoezi mpaka hivi sasa, lakini tumeona ni kama quality imeamua mchezo. Kuna mwezi mmoja kuelekea ngao ya jamii, unaiona Yanga ya namna gani kuelekea msimu ujao?
Bahati mbaya sana ni kwamba kutoka leo tuna wiki 2 tu za kuendelea kufanya mazoezi. Tarehe 1 mpaka tarehe 9 kuna FIFA break ambayo itatupelekea kutokuwa pamoja na wachezaji wetu wengi. Lakini maandalizi ambayo tutayapata na tuliokushayapata mwanzoni mwa mwezi huu na kipindi hiki tukiwa hapa Rwanda na tutakaporejea nyumbani kesho, naamini yatatusaidia kuongeza yale ambayo mwalimu na wenzake wameona kwamba yanatakiwa kuongezwa, hasa baada ya mchezo wa leo ambao tumepata hapa Rwanda. Lakini kiujumla timu iko vizuri, wachezaji tuliosajili ni wazuri, wachezaji wenye viwango, wachezaji ambao wana kiu, wachezaji wana uzoefu mkubwa, pamoja na kwamba wana umri mdogo wengine, lakini wana uzoefu wa kucheza katika timu kubwa na ligi zingine kubwa hapa Afrika na wengine kutoka Ulaya.
Matumaini ya wanayanga ni kuiona timu inafanya vizuri kimataifa na sio nyumbani tena, kwa sababu mkisha kuzoea. Kwa timu ambayo mmeiboresha safari hii, unaona mambo yanakuja mazuri?
Wakati tunasaini mkataba wetu juzi na SportPesa, wametutia wazimu na wakasema wanaweka mzigo mkubwa na haukutajwa bahati mbaya, lakini mimi nimebahatika kuuona huo mzigo wa kimataifa ambao SportPesa wameamua kutuwekea sisi Young Africans, na mimi ninavyowajua wachezaji wangu na ambacho tunakiona leo hapa kilichotokea, aina ya wachezaji, sina shaka huu utakuwa ni msimu wetu bora zaidi katika mashindano ya kimataifa.
hiyo bonus ya kimataifa,
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Kwanza mashabiki ambao wamesafiri kutoka nyumbani Tanzania kuja hapa Rwanda. Pili kwa mashabiki wa Yanga ambao tumewapata hapa Rwanda, lakini tatu kwa mashabiki wetu wote Tanzania, Afrika na nje ya mipaka ya Afrika, waendelee kuiunga mkono timu yao, waendelee kusimama na timu yao. Yanga ndiyo timu yao, Yanga kwanza, mengine yatafuata baadaye. Waiunge mkono Yanga, wasiyumbishwe, wasipelekwe pelekwe. Mazuri na makubwa sana yanakuja kwa wanayanga ndani ya msimu huu.
Asante sana.
Na mimi nawashukuru.